He, si wakala wa vidole yule? We Chausiku. Chausiku, tafadhali nisubiri. Naona una haraka kweli bosi wangu.
Ndiyo, nina haraka nawahi kazini, kwani wewe ni nani?
Mimi ni Alex. Wiki moja iliyopita nilikuja pale chini ya mti kwa ajili ya safari ya Zimbabwe, lakini kuna mambo yaliingiliana nikashindwa kufika siku ya safari kama tulivyokuwa tumekubaliana.
Oh, sasa nimekukumbuka. Wewe si ndio yule kijana uliyetoa 80,000?
Ndiyo mimi boss, wala hujakosea. Jana nilipita kule chini ya mti lakini sikukuona. Kwani mmehama?
Ndiyo, tumehama kule kwa sababu watu walikuwa wanapata tabu kufika na pia wengi walikuwa wakidhani sisi ni matapeli. Kwa hiyo tukaamua kutafuta ofisi kabisa ili kurasimisha hii biashara ya kuuza vidole.
Mmefanya vizuri sana kuwa na ofisi, kwa sababu hata mimi nilivyomweleza mke wangu kuwa mnapatikana chini ya mti, akaniambia nyie ni matapeli na tayari nimeshadhulumiwa, na hiyo ndio sababu iliyonifanya nisiweze kufika ile siku ya safari.
Pole sana, lakini bado una nafasi ya kuuza vidole vyako kwa sababu mimi binafsi kesho nitakuwa na safari ya kwenda huko Zimbabwe kuonana na matajiri ambao wanahusika na ununuaji wa vidole.
Kwani kuna changamoto gani imetokea mpaka unalazimika kwenda kuonana nao?
Nimesikia wanataka kushusha bei ya ununuaji wa vidole kwa sababu watu wanaouza vidole wamekuwa wengi sana, kwa hiyo fanya mpango mapema kabla bei haijashuka.
Kwa hiyo itabidi twende wote hiyo kesho, si ndio?
Hapana, hatuwezi kwenda wote kesho kwa sababu nimepata mwaliko rasmi kutoka kwa hao matajiri na wametuma ndege yao binafsi ili ije kunichukua. Kwa hivyo nikionekana niko na wewe haitoleta picha nzuri na itaniharibia kazi kabisa.
Kwa hiyo sasa unanishauri nifanyeje? Kwa sababu hapa nilipo sina cha kufanya zaidi ya kukusikiliza wewe bosi wangu.
Kwanza unataka kuuza vidole vingapi?
Mi nataka kuuza vidole vyote 10, ila nahofia kukosa balansi ya mwili.
Ondoa shaka kuhusu kukosa balansi ya mwili kwa kukata vidole vya miguu, kwa sababu masikio ndio yanahusika na balansi ya mwili.
Kwa hiyo tutaenda kukatia ofisini?
Hapana, kwa kuwa hivyo vidole vyako na visafirishe kimagendo, sio sawa kwenda kuvikatia pale ofisini. Kwa hiyo inabidi twende porini tukakamilishe hili zoezi.
Una vifaa vya kukatia?
Ndiyo, nina kisu tu kwenye begi.
Na sindano ya ganzi unayo?
Hapana, hatutumii sindano ya ganzi katika kukata hivi vidole, kwa hiyo naomba usije ukapiga kelele ukanijazia watu.
Na kuahidi bosi, nitavumilia. Naomba hela yangu.
Hela yako subiri nikitoka Zimbabwe ndo nitakupatia hela yako.
Basi, naomba hata hela ya nauli ya kurudia nyumbani.
Ningekuwa na hiyo hela ya nauli ungenikuta natembea kwa miguu.
Sasa mimi nitarudije nyumbani?
Kila mtu apambane na hali yake, we utajua mwenyewe kama utarudi kwa sarakasi au utatembelea na ulimi.
Mbona kama naanza kuwa na wasiwasi na wewe?
Wasiwasi ndio akili mtu wangu, unajua kabisa vidole kwa sasa ni dili, alafu unaniamini kizembe tu. Unanikabidhi vidole vyako wakati mimi mwenyewe nina shida zangu, wewe utakufa maskini.
Nirudishie vidole vyangu bwana.
Mimi sirudishi vidole bwana, wewe kama unaweza nikimbize.